Kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Kwa niaba ya mbunge wa jimbo la Kibiti Mheshimiwa Ali Ungando na wananchi wa Kibiti, napenda kuipongeza na kuishukuru serikali kwa juhudi ilizofanya. Lakini pamoja na hayo nina maswali mawili. Ningependa kujua ni lini serikali itapeleka umeme kwenye maeneo ya Nyatanga, Kingwira, Zimbwini, Runyozi na Makaoni. Swali la pili, kwa kuwa serikali iliahidi kaya 90 katika eneo la Kitembo na katika kaya hizo 90 kaya 40 bado hazijapata umeme. Ningependa kujua serikali imejipangaje katika hilo. Asante Mheshimiwa Spika.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati, Mheshimiwa Subira Hamis Mgalu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati napenda kujibu maswali ya nyongeza Mheshimiwa Mbunge Zainab Atitu Vulu, mbunge mwenzangu wa viti maalum wa mkoa wa Pwani. Katika maswali yake mawili ya nyongeza amepongeza kwa niaba ya Mheshimiwa Mbunge Ali Seif Ungando, na mimi tumepokea kwa niaba ya wizara kwa kazi mbalimbali ambayo inaendelea wilaya ya Kibiti na maeneo mbalimbali. Lakini ameulizia maeneo ya Nyatanga, Zimbwini yatapata lini umeme. Nataka nimthibitishie Mheshimiwa Mbunge Mama Vulu kwamba katika REA awamu ya tatu mzunguko wa pili inayoendelea, maeneo haya yameingizwa katika orodha na kazi inatarajiwa kuanza 2019 mwezi wa 7. Tunalitarajia bunge hili wakati wa kuwasilisha bajeti yetu lituunge mkono ili kazi ya kumaliza vijiji ambavyo vimesalia katika mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa kwanza viweze kufanyiwa kazi. Mheshimiwa Spika, swali lake la pili ameelezea eneo la Kitembo. Nimpongeze Mheshimiwa mbunge na kumshukuru kwa sababu ni moja ya maeneo ambayo tunayatembelea kwenye ziara mimi pamoja na yeye. Kitembo tumewasha umeme kama anavyosema, tumeshaunganishia kaya 50. Hizi kaya 40 kwa sababu tunapokuwa mradi unakuwa na wigo wa wateja wa awali, mradi unakuwa na kazi za awali. Kaya zinazobaki TANESCO inaendelea na kazi yake ya kusambaza umeme. Kwa hiyo naomba nielekeze TANESCO kuzingatia kwamba mradi unapokamilika na kukabidhiwa waendelee kuwasambazia umeme wananchi, na kwa kuwa serikali inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli imefanya uamuzi wa kisera kwamba kwa sasa umeme utakaosambazwa na TANESCO, REA na wadau wowote, bei ya kuunganisha ni 27,000. Kwa hiyo hakuna kikwazo kingine kwamba kutakuwa na bei nyingine pengine 177,000 au 377,000. Bei ni moja, 27,000. Kwa hiyo TANESCO waendelee na kazi ya kusambaza umeme katika maeneo mbalimbali ambapo mradi wa REA umekamilika. Asante Mheshimiwa Spika.